Shirika la Maendeleo ya Mafuta TPDC limetoa msaada wa shilingi milioni 25 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa kituo cha afya cha Nakayaya kilichopo wilayani Tunduru mkoani Ruvuma. Akikabidhi hundi hiyo ofisini kwa mkuu wa wilaya ya Tunduru, meneja wa mawasiliano wa TPDC Mary Mselemu amesema wameamua kutoa msaada huo ili kuunga mkono jitihada za wananchi na mkuu wa wilaya kutatua kero inayowakabili.
Kuja kutoa mchango kidogo wa shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Nakayaya hapa mkoani, wilayani Tunduru. Hii ni kutokana na juhudi ambazo wananchi wa Tunduru pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wamezionyesha katika kutatua kero ya afya kwa wakazi wa hapa, na kwa maana hiyo basi kuweza kuwafanya wananchi waweze kushiriki vizuri katika shughuli za maendeleo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera amewashukuru TPDC kwa msaada waliotoa.
Shukuru sana kwa ujio wenzetu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Kwa kweli wametusupport kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza kwa kiwango hiki ambacho wamekitoa cha milioni 25 kwenye kituo chetu hiki cha afya cha Nakayaya. Ukweli ni kwamba mashirika yaliyo mengi yanavisahau sana au yanasahau sana maeneo ya pembezoni mwa nchi yetu, hususan maeneo kama wilaya kama ya Tunduru. Wilaya hizi zinapakana na nchi jirani ya Msumbiji na nchi nyingine, au wilaya ambazo ziko pembezoni au mipakani. Tunavyozisahau wilaya kama hizi, kwa kweli na wananchi wake wanakuwa wanajisikia vibaya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wenzetu hawa wametukumbuka na sisi tumefarijika, kwa sababu tumeona kwamba wenzetu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini kweli na wao wana moyo wa kusaidia na wametukumbuka watu wa wilaya ya Tunduru.
Nao wakazi wa wilaya ya Tunduru hawakusita kuipongeza TPDC kwa msaada ambao utakamilisha ujenzi wa kituo cha afya, maana kitapunguza msongamano na kuwasaidia wakina mama wajawazito.
Sisi wanawake wa Tunduru tulikuwa na shida sana, hasa si upande wa wanawake kujifungulia njiani. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kuchukua huu uamuzi wa kutuwekea hapa kituo cha afya, na bado naomba serikali izidi kumpa kampani yule aliyeanzisha hiki kituo ili kiharaka kifanye haraka, yani kiwe na huduma ya wepesi haraka zaidi.
Tunashukuru kwa kupitia watoto wa kina mama wajawazito na watoto ambao watakayojifungua kwa huduma hii. Tunashukuru sana kwa huduma ambapo likifanikisha vizuri mpaka kuisha, basi tunaombea vizuri sana na sisi kwa sababu tulikuwa tunaipata ili tuwe kwa mazingira mazuri, na sisi tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa na tabu sana kwa upande wa kujifungua na upande wa kuzalisha watoto. Tunashukuru sana kama endapo itaendelea kuisha hili jengo, tunashukuru kwa viongozi kwa msimamo wao ambao waliojitahidi kutekeleza.
Kwa sisi Wanatunduru itatusaidia sana, kwa sababu hali ya matibabu katika hospitali ambayo ya hospitali ya wilaya inakuwa watu wanakuwa wengi zaidi. Kwa vile itakuwa hii hospitali itakuwa imejengwa hapa na ilivyojengwa itatusaidia kiubora zaidi, kwa sababu matibabu yatakuwa watu wanaenda kupata kwa kila upande, wakifika hapo matibabu watapata. Kwa hiyo itatusaidia kiuzuri zaidi.
Mradi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Nakayaya kitakachowasaidia wakazi zaidi ya 100,000 ulianza Aprili 2017 na hadi sasa umegharimu shilingi milioni 124 na bado ujenzi unaendelea.